Yes, mtazamaji wa Ayoma TV, karibu tena kwenye kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Bombo Nixon leo kwa mara nyingine tena. Yes, na hapa mezani kwangu leo naenda kukulisha chakula kizuri kabisa kinachohusiana na ligi kuu soka Tanzania bara, na hapa tunaenda kuangazia mchezo unaoenda kuwakutanisha Azam FC wanapoenda kuwakaribisha Young Africans, na nikujuze kwamba hii ndiyo Dar es Salaam Derby pekee, achana na ile Kariakoo Derby. Hii ndiyo Dar es Salaam Derby kwa mujibu wao vilabu hivi viwili. Naam, na leo hii naipoona mmoja kati ya wachambuzi mahiri kabisa, niko naye Farhani ambaye tunaenda kugusia mchezo, tunaenda kuangazia mchezo husika ambao unaenda kuwakutanisha matajiri wa jiji la Dar es Salaam kutoka Chamazi. Hawa nao si wengine ni Azam FC wanapoenda kumkaribisha Young Africans. Bwana Farhani, uhali gani tena kwa mara nyingine?
Salama kabisa.
Yes, mchezo tunaoenda kuweka mezani kwetu nahitaji tuuvunje vunje kiufundi kabisa. Na ili swala najua kwako bila shaka si tatizo. Young Africans mara zote anapokutana na Azam FC huwa ni mchezo wa namna gani? Na tukirejea kwenye rekodi za mara kadhaa walivyokutana hapo nyuma, tuzungumzie Yanga anavyoingia kwenye dimba la Chamazi
Ukitaka kushuhudia mechi bora kwa ligi kuu soka Tanzania bara, basi si Simba dhidi ya Yanga,
kabisa,
Yanga dhidi ya Azam, bonge moja la mechi. Yaani Simba na Yanga sio mechi.
na inastahili kwa maana kuitwa Da Derby.
Ya, inastahili. Kuitwa dabi ni unajua dabi ni localities. Inategemea. Sijui huku kwetu sisi dabi unajua ni historia ya club. Geographically, historically, umeelewa, ndio vitu ambavyo vinatafsiri maana ya dabi. Lakini to me naona ni rival. Moja kati ya mechi bora sana kuishuhudia. Bonge moja la game. Game nzuri kwa sababu mimi napenda kuita kuna kitu kimekuja. Napenda kusema the Arabic football philosophy ndio imekuja kwetu. Mwali ni ule anatokea Somalia, Nabi anatokea Tunisia, ni Morocco Mtunisia.
Huyo ni mtu.
Haya. Kwa hiyo ni watu wawili ambao wana thrill zile za game za Kiarabu. Soft game bila kugusana, pass, open space, tukimbie tucheze. Sio, naelewa vizuri. Hata Mwali siku moja kwenye interview akawa anasema ndoto yake kubwa yeye ni kubadilisha soka la Afrika. Watu wakitajiwa soka la Afrika wanajua ni nguvu, rafu na nini, ila yeye anataka clinicality, brain game, mchezo wa nafasi, mchezo wa akili, mchezo wa kasi, anachokitaka. Ndio kitu ambacho pia hata Nabi anakitaka ndani ya Yanga. Kwa hiyo imagine watu wawili wamekutana ambao wana kacha iliyofanana na wana wachezaji ambao wanasikiliza maelekezo yao. One of the best game ambao mimi naenda kuishuhudia.
Na lakini kwa tukitazama kikosi cha vinara ligi kuu soka Tanzania bara ambao ni Young Africans, kuna hatihati pengine wakamkosa Feisal Salum Feitoto ambaye amepata majeraha kwenye majukumu ya timu ya taifa, alikadhalika Khalid Aucho, na hawa ndio wamekuwa uti wa mgongo wa ile safu ya kiungo ndani ya Young Africans. Pengine hii ni pigo kwa kiasi gani ndani ya kikosi cha mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu soka Tanzania bara?
Kama atakosekana Faisal ndo akosekana. Kama atakosekana, unajua ni mchezaji mzuri sana, lakini kwa Yanga sasa hivi akitoka mtu anaingia mtu. Wewe kutegemea Mukoko angeondoka, lakini life goes on, eh? Mtu anakuja anaonesha kitu. Kwa hiyo bado kuna watu. Aucho yupo, si ndio?
Aucho naye
Bado haieleweki, 50 kwa 50. Bado wana wachezaji, wana Salum Abubakar Sure Boy katika eneo hilo la midfield. Una uwezo wa kumsogeza Yannick Bangala juu, Zawadi Mauya ana uwezo wakacheza Zawadi Bangala, Sure Boy the Brain akawa juu yao, si ndio bana? Bado wana kikosi ambacho kinaweza kikacompete. Faisal mchezaji mzuri, sehemu ambapo amehusika kwenye mabao mengi ya Yanga, more than 10 game, 10 goals alizohusika nazo, achilia mbali kufunga.
Khalid Aucho mchezaji mzuri mwenye uwezo wa kudetect tempo, mwenye uwezo wa kuichezesha timu kwa spidi ile ambayo yeye anataka. Lakini bado kuna wachezaji ndani ya Yanga ambao wanaweza kaingia wakaonesha kitu kama ambavyo imedhihirika tangu msimu umeanza. Kwa hiyo to me bado naona Faisal kukosekana, Aucho kukosekana, swala ni mfumo tu. Sasa wachezaji ambao wapo wakifit kwenye mfumo bado wanakupa mechi nzuri, na machaguo yako mengi. Sure Boy unaye, una Sure Boy, una Zawadi Mauya, una Yannick Bangala, wote wanaweza wakaja wakakupa kitu. Kwa hiyo to me bado naiona ni game ambayo ni 50-50. Nafanya kama vile kila timu inaingia na kikosi kamili ambacho kina uwezo wa kupata matokeo. Though kitu pekee ambacho unaweza kukikosa ni utulivu wa Khalid Aucho. Utulivu wa Aucho ni mkubwa sana, kama atakosekana that means kuna kitu ambacho watakikosa kidogo dhidi ya timu kama Azam ambao kwenye midfield pia wana watu wenye uwezo wa kucheza na timu ambayo pia ina enjoy sana kumiliki mpira. Kwa hiyo unahitaji kuwa na watu wawili watatu ambao kiungo mpinzani ana hofu akimwona yule akiwa na mpira. That means kwamba ukimkosa Aucho then inabidi mwalimu aivunje game yake iwe classic game ambayo inabidi wachezaji wafuate maelekezo yale ambayo anahitaji. Salum Abubakar ni moja kati ya mshairi mzuri kwenye mpira, anaweza kuingia na kufanya kitu kikubwa. Kwa hiyo mimi naiona game zaidi ya katikati mwa uwanja na plan B yake itakuwa overlapping kwa eneo la pembeni. Sioni game ya kucheza zaidi katika eneo la washambuliaji, lakini wachezaji wa pembeni, viungo watakuwa na kazi kubwa sana ya kuamua mchezo. Yoyote kati yao ambaye atakuwa downplayed, basi itakuwa rahisi kwa mpinzani kupata matokeo.
Tukisalia hapo kwenye bato hiyo, kwa mara kadhaa Azam FC wamekuwa wakisifika kwa safu yao ya kiungo, wamekuwa wakitawala michezo mingi sana kwenye eneo lao la kiungo. Pengine mapungufu ambayo yamejitokeza ndani ya kikosi cha Young Africans ama ile chemistry ambayo tumeizoea ndani ya kikosi cha Young Africans kwamba kuna Khalid Aucho, kuna Faisal Salum na pamoja na Yannick Bangala, itakuwa na advantage kwa Azam kwa kiasi gani kama Azam watakuja na uimara wao vile vile ndani ya safu yao ya kiungo?
Nafikiri hiyo ndio itamuumiza kichwa zaidi mwalimu. Mwalimu ataumiza kichwa kwa sababu hakuna Fegi aliwahi kusema hakuna kitu kizuri kama kujua mpinzani wako line up yake ikoje. Yaani kujua kikosi 11 cha mpinzani wako ni kitu rahisi sana kwa mwalimu. Lakini kama Aucho hayupo, Faisal hayupo, hujui Yanga anakuja vipi, anakuja kwa staili gani. Si ndio? Kwa hiyo pre-match analysis ya mwalimu Moalin na itamfanya mwalimu aumize sana kichwa kutaka kujua nani atakaa kwenye midfield, watacheza vipi bila Aucho na Faisal Salum. Hapo ni sehemu moja wapo ambapo mwalimu atakuwa anafanya kazi ya ziada kusoma mchezo wa Yanga ili yeye aandae kikosi chake kulingana na namna ambavyo Yanga atakuja. Kwa atakuwa anafanya kazi ya kubashiri. What if? Sijui unaelewa. What if? What if zitakuwa nyingi sana kwa mwalimu. Kwa hiyo to me nafikiri ilikuwa bora zaidi ya Aucho na Faisal wawe wazima ili ujue Yanga anachezaje utakuwa umempredict. Lakini wakiwa hawapo hujui Yanga anakuja vipi. Ile unpredictability ndio kitu ambacho kinawatesa walimu kote duniani. Kwa hiyo mimi nafikiri mwalimu Moalin ana kazi ya ziada sana kuifanya kuliko unafuu ambao uliuzungumza.
Namna pengine kurejea kwa Prince Dube, uwepo wa Idris Mbombo pamoja na Kola kunaweza kukawa kuna peleka makali kwenye safu ya ulinzi ya Young Africans, na uwepo wa Fiston Kalala Mayele pamoja na safu nzima ya ushambuliaji ya Young Africans unaweza ukawa na madhara kiasi gani kwenye safu ya ulinzi ya Azam FC?
Nadhani wamekutana game ya clinical finishes. Dube bado hajawa na msimu mzuri sana kutokana na majeraha. Fiston Mayele amekuwa na msimu bora sana. Hiyo ndio unasema kwamba mabeki wanabidi wafanye homework nzuri sana. Agrey Morris kwa upande wa Azam, lakini pia Bakari Nondo kwa upande wa Yanga wanabidi wafanye kazi ya ziada kwa sababu unacheza na Prince Dube ambaye hahitaji nafasi tano ili ya kuadhibu. Unacheza na Mayele ambaye hahitaji nafasi tano ili ya kuadhibu. That means kwamba utegemei sasa kuona kwamba mabeki wanavuka sana juu ya mstari. That means kwamba mabeki wakati watakuwa na homework yao binafsi katikati mwa uwanja. Lakini pia itafanya sasa game ya mie pembeni. Kama mabeki wako wana kazi ya ziada katikati mwa uwanja, nyinyi wa pembeni ndio inabidi muutanue uwanja ili hawa mabeki wenu wasipate kazi, ili hawa ma strikers waweze kutanuka pembeni. Kwa hiyo ni game ambayo inahitaji hesabu sana. Hesabu kwa maana ya kwamba Kila mtu anabidi acheze kwenye basics, stick to the basics. Hakikisha kwamba Prince Dube apate mipira katika area 14, hakikisha kwamba Fiston Mayele apate mipira kwenye area 14. Lakini kazi yote ya mabeki italainishwa endapo eneo la midfield sasa watakuwa wanafanya kazi ya ziada kuhakikisha kwamba kiungo cha mpinzani akitengeneza nafasi ya kuleta hatari kwenye lango lako. Kwa hiyo to me unaiona ni game ya kukimbia kwa timu zote mbili. Dakika 90 za mchezo watu wataenda kulala wakiwa wamechoka sana kutokana na qualities za mastriker wa timu zote mbili.
Karata yako unatupa wapi?
Yanga.
Kwa asilimia?
Asilimia 60 mimi nawapa Yanga.
Bwana, huo ni ulikuwa uchambuzi ambao ulikuwa unagusia mchezo unaoenda kuikutanisha Azam FC wanapoenda kuwakaribisha Young Africans, na hii ni Mzizima Derby. Kwa na Mibombo Nixon ikiwa na mtaalamu fundi kabisa Farhan Junior. Shukrani. Endelea kusalia Ayoma TV kwa kila kinachojiri, kwa matukio ya kimichezo na burudani. Hapa ndio nyumbani kwake. Mpaka wakati mwingine,